Mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la kwanza la robo ya tatu linalosema ukandamizaji, usuli na kuzaliwa kwa Musa. Leo ni Julai 4, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Soma Ellen G. White Musa, ukurasa wa 248 hadi 263 katika Wazee na Manabii sehemu ya kwanza, ambayo itakupa umaizi muhimu katika sehemu tunayojifunza ya kifungu cha Biblia cha juma hili. Maandiko ya Biblia yanasema kwamba wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume, Kutoka sura ya kwanza ya 17. Ellen G. White anatoa maelezo ya kufaa juu ya uaminifu wa wakunga na tumaini la kimasihi. Amri zilitolewa kwa wanawake ambao ajira zao zilikuwa zinawapa fursa ya kutekeleza amri hiyo, kuwaangamiza watoto wa kiume wa Kiebrania wakati wa kuzaliwa kwao. Shetani ndiye aliyekuwa mhamasishaji wa suala hili. Alifahamu kuwa mkombozi angeinuliwa miongoni mwa Waisraeli, na kwa kumwongoza mfalme kuwaangamiza watoto wao, alitumaini kuharibu kusudi la Mungu. Lakini wanawake hao walikuwa wakimcha Mungu na hawakuthubutu kutekeleza amri hiyo ya kikatili. Bwana alithibitisha uamuzi wao huu na kuwaneemesha. Ellen G. White, Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza, ukurasa 249. Habari njema katika haya yote ni kwamba licha ya mipango ya Shetani, Mungu alitangua na aliwatumia watu waaminifu kumzuia adui. Tunaishi katika eneo la adui yetu ambaye Yesu alimuita mfalme au mkuu wa ulimwengu huu. Waefeso sura ya 2 ya 2 na Yohana sura ya 14:30. Shetani alijitwalia bila haki cheo hiki kutoka kwa Adamu, lakini Yesu Kristo alimshinda katika maisha yake na kwa njia ya kifo chake msalabani. Mathayo 4 aya kwanza hadi 11, Yohana 19 aya 30 na Waibrania sura ya 2 ya 14. Ingawa shetani angali hai na anatenda kazi kama inavyofunuliwa katika jaribio lake la kuwaua watoto hao, kuuawa kwake mwenyewe ni hakika. Yohana 12 aya 31, Yohana 16 aya 11, Ufunuo 20 aya 9 na 10 na aya 14. Habari njema ni kwamba shida za maisha zinaweza kushindwa kwa neema ya Mungu. Wafilipi sura ya 4 ya 13. Neema hiyo ndiyo tumaini letu pekee. Maswali ya kujadili. Kwa nini Mungu aliwaruhusu Waebrania kuishi Misri na kukandamizwa? Kwa nini ilichukua muda mrefu kwa Mungu kuingilia kati kwa niaba yao? Kumbuka pia kwamba kila mtu aliteseka kwa kadiri mtu huyo alivyoishi. Yaani, muda wa mateso kwa taifa ulikuwa mrefu, lakini kila mtu aliteseka kwa kadiri mtu huyo mmoja alivyokuwa hai. Kwa nini kuweka utofauti huo ni muhimu katika kutafuta kuelewa mateso ya wanadamu kwa ujumla? Swali la pili. Fikiria zaidi juu ya maswali kuhusu jinsi Mungu alivyoweza kutumia tendo lenye ukali la Musa la kumuua Misri. Tuseme hakuwa amefanya hivyo. Je, hilo lingemaanisha kwamba Waebrania wasingeokoka kutoka Misri hatimaye? Eleza hoja yako. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo la kwanza, robo ya tatu ya mwaka wa 2025. Ninaendelea kukusihi usikose kununua mwongozo wa kujifunza Biblia ili katika robo hii ujifunze kutoka katika mwongozo wako. Pamoja na hayo yote, Mungu atubariki sana na nikutakia wakati mwema.